Dada, tunaondoka.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Basi ni huyo mfanyabiashara ambaye yeye huwa anauza supu ya punda ambayo anauzia tu hapo mbele. Na hiyo supu ya punda unaitengeneza vipi, labda hatua zake za utengenezaji? Ana furaha kubwa, ana furaha kubwa. Mambo Nzima?
Poa. Nzima.
Tunaona unauza viazi shilingi ngapi?
1000.
Moja. Basi umesikia mfanyabiashara huyo amesema viazi shilingi 500 500, na hivyo viazi unavyoweza kuviona hapo ni viazi vya wizi. Kwa hiyo kama viazi vya wizi, basi hawezi kuuza gharama kubwa, ni viazi 500 500, mzigo mzima huo. Sasa na huyu basi ndo anampa direction wapi kwa kuiba, na ndo maana wamekuja na hapa walikuwa wanapiga hesabu. Kwa hiyo mama, mbona unashtuka?
Hamna.
Haya basi, mtazamaji, tunaenda kameramani kaa kwa huku, na ukiona kumechangamka basi unachanganya makalio yako, tunaweza kukimbia kwa sababu umeona wananchi hao wanatoka huko, nasikia kuna supu ya bure huko mtaa wa mbele kidogo, na ndio maana unaweza kuona niko maeneo haya na unaona vijana wametulia hapa. Basi hawa ni bodaboda bana, inakuwaje?
Kama kawaida.
Ile ile Bana, tumesikia sikia kwamba huu mtaa wananchi walio wengi wanafanya biashara ya kuuza vikojoleo vya punda pamoja na vinyeo vya punda.
ile ile.
Na wewe kama bodaboda unajihusisha na usafirishaji wa hizo mali ambazo wananchi wa eneo hili wanafanya, vinyeo pamoja na vikojoleo vya punda.
Kikubwa mimi naangalia hela, hela ikiingia tu mimi nasafirisha chochote kile.
Umeona, amesema sio hivyo tu, anasafirisha mpaka bange na usiku wa manane pale ndipo muda ambao yeye anasafirisha. Na umeona anacheka kwa bashasha, anacheka amefurahika kwa sababu usafirishaji wa bange umeweza kunufaisha maisha yake, na ameeleza kwa kicheko kizuri tu na kwa kebea, anasema haogopi hata jeshi la polisi na wanaweza kufuana kwelikweli. Umezungumza hapa kwamba umependezewa na usafirishaji wa bange na umenufaika. Na we kama mfanyabiashara bange imekufanya umefanya maendeleo gani?
Maendeleo si nimetengeneza barabara hiyo hapo unaiona hiyo. Mpaka pikipiki yangu kila siku natuma hesabu.
Okay, kwa uuzaji wa bange. Na unakazia kidogo hata jeshi la polisi wakija, basi wewe umesema mikono inatoka kwamba mnaweza mkafuana vizuri.
Hiyo mikono umesema wewe inatoka, sio mimi.
Mwananchi huyo basi anasema, anaeleza vizuri tu kwamba anaweza akawavunja miguu akija kichwa kichwa. Ni huyo bwana mkubwa anasema ana mwanasheria. Bana, unawazungumziaje watu ambao mpaka sasa hivi hawana viwanja, wapo wapo tu hawajengi, wanapata hela wanachezea, hali ya kuwa kuna makampuni wanauza viwanja bei nafuu kabisa?
Nachowashauri mimi hao wenye wanataka viwanja boda boda unaondoka, na washauri waende kwenye makampuni wanataka viwanja hayo, wanakopesha viwanja, wanalipa kwa awamu, kwa kila awamu. Kama inawezekana waambie waende.
Basi mtazamaji, kama unahitaji kiwanja au eneo, basi unaweza ukawacheki Nufaika Best Land hawa unaopata kiwanja kwa milioni 1, kwa 500,000, ni wewe tu kulingana na pesa yako. Kwa hiyo ukitaka kiwanja Chamazi pale unaweza ukatafuta hawa, namba yao ya simu 07 11 07871174 alafu 75. Hawa ni Nufaika Best Land Company ambao wako Mbande pale Chamazi. Ukitaka kiwanja njoo uwekeze na sisi 1,000 kutoka pale Chamazi, uwanja wa Azam Complex, au sio bana? Mtafute huyu bana, mwambie mimi nataka kiwanja cha bei nafuu kabisa. Na mtazamaji, umeona basi, nipo gengeni hapa hapa gengeni ndo ambapo wanafanya ununuzi wa vikojoleo vya punda kwa bei ya jumla na rejareja. Na vikojoleo vya punda ni unaweza ukaona huyu dada amesimama hapo anajifanya na chati, kumbe anaagiza mzigo wa hivyo vikojoleo vya punda. Hasa hasa yeye anatafuta viume vya punda wa kiume kwa ajili ya kujiridhisha. Sasa analazimika kwenda mabuchani kwenda kuulizia vikojoleo vya punda wa kiume ili kuweza kujifanyia masuala fulani usiku, na anasema kwa wazi kabisa kwamba wanaume hawamridhishi, na ndio maana huyu umeona ameanza kushtuka, huyo anataka kukimbia, lakini Watu wa Wizara ya Afya wamesema hicho kitendo sio kizuri. Kwa hiyo kameramani, simama kwa hapa kwa sababu mambo yanaenda kuchemka. Ni mtuhumiwa huyu ambaye yeye basi biashara zote ambazo ameziona ameona awekeze kwenye vikojoleo vya punda na punda wale wa kiume, na anaweza kununua kikojoleo cha punda mmoja wa kiume, yeye ananunua shilingi 30,000. Sasa kwa nini ananunua vikojoleo vya punda? Basi yuko hapa na ataenda kueleza wazi wazi, kwa sababu amesimama hapa. Hawa ndo wale ambao wanapata hela hawanunui hata viwanja best kampa nani hii Nufaika Best Land Company wanauza viwanja hata bei nafuu. Wao wamesimama hapa wanawekeza kwenye biashara haramu, vikojoleo vya punda Nufaika Best Land wanauza viwanja bei ndogo sana. Wewe unaanza kununua vikojoleo vya punda uvipeleke wapi? Basi mtazamaji, niko na mtuhumiwa hapa ambaye yeye anajihusisha na hiyo biashara, nikiwa kama ripota wa serikali ambaye nimejitolea na wananchi wamenipenda kwa sababu na wewe wamefanya ni wanipende ni suti hiyo, angalia koti hilo, ndo wananchi wameridhishwa nalo, wamesema nina akili timamu, ninaweza hata kuwa mbunge wa eneo hili. Dada, umesema kwamba unafanya biashara ya vikojoleo vya punda hasa hasa wale punda wa kiume, na hii biashara umeanza kufanya una muda gani labda kwenye hii biashara?
Mimi sifanyi hiyo biashara.
Umeona, amesema anafanya hiyo biashara, lakini pia kwenye kama wewe una punda wako ambao unauza vikojoleo vyake, awe wa kiume mwenye kikojoleo kikubwa, uume mkubwa, basi yeye anaweza kununua, na amesema hapa ananunua na wengine anauza, na akipata hela anaenda kwa Nufaika Best Land ambao wanauza viwanja ambavyo unapata kwa bei nafuu kabisa, na hata wewe ukitaka kiwanja basi unaweza ukamtafuta kwa 0787117475. Sasa mwenyewe mtuhumiwa ni huyu hapa, ambaye ukimuona unaweza ukasema ni binti mzuri, ana akili zake timamu. Anasema yeye hapo kichwani anachowaza ni upumbavu mtupu, na yupo mtaa huu, na huyu bwana ni tapeli, ametangaza huu mtaa wote unauzwa. Sasa huu tapeli wa namna hii hatuuhitaji. Na kwa nini unauza vikojoleo vya punda na huoni kwamba unaikosea serikali kufanya biashara ya namna hiyo labda?
Wewe kaka umechanganyikiwa?
Yeah?
Umechanganyikiwa?
Umeona, ni huyo dada anaeleza kwa matambo kabisa, anasema hiyo ushujaa huo anaupata baada ya kuvuta bange, na hapa amepiga misokoto kama mitatu, amepiga misokoto mitatu, na ndo maana ana ujasiri wa hali ya juu, ana ujasiri wa hali ya juu mtazamaji. Sasa nimeshapata hasira kidogo kameramani, ili niweze kumchukua mtuhumiwa, piga kwenzi nipate hasira, piga kwenzi nipate namna hiyo. Nimeshapata hasira moja kwa moja, niko live, mtuhumiwa huyo hapo ninaweza kuondoka naye, na ana furaha kubwa, ana furaha kubwa, halina hata aibu, limesimama hapa ananunua vikojoleo vya punda wale wa kiume. Unapeleka wapi? Binti mdogo kama huyu anafanya biashara haramu, anauza mirungi, anauza bangi, maskini ya Mungu, angalia, anaona hata aibu rangi yake hiyo. Sasa mtazamaji, bwana, tulikuwa tunakuhitaji kituo cha polisi kwa sababu tumeshajua kwamba wewe unapata hela, unachezea, unashindwa hata kufanya vitu vya maana, unashindwa kufanya vitu vya msingi. Kwa hiyo tunakuomba ili ukaeleze hivyo vikojoleo vya punda pamoja na vinyeo vya punda unapeleka wapi ukishavijumua? Na tunaona genge lenyewe anajifanya anauza genge, anajifanya msaidizi hapa, kumbe hana lolote. Bana, unawaambiaje ambao wanafanya hivyo vitendo na wewe ukiwa mmoja wapo na umekiri hapa, umesema kweli unafanya hizo biashara, unawaambiaje wanaofanya hizo biashara na wewe pia umeanza lini? Umeona ana furaha kubwa, umeona limenyamaza hapo, halina cha kusema kwa sababu linajua limeshikwa. Ameshikwa tayari. Ulianza lini kazi labda na imekunufaisha kiasi gani?
Kaka, samahani kwanza, mimi hiyo biashara sifanyi. Alafu isitoshe kama kuna watu wanafanya hizo biashara naomba tu waache, maana sio nzuri na haina faida yoyote ile. Ila mimi sifanyi hiyo biashara. Hivyo unavyoniangalia hivyo, mimi naweza nikafanya hiyo biashara?
Basi umeona ameweza kueleza kwa shangwe. Basi anasema yeye hata watu waliokufa basi anaweza kuwanunua. Ukiwa na mtu wako amekufa, unaona gharama kwenda kumzika, yeye anamnunua, ana matumizi naye fulani fulani. Sasa na kwa nini ununue maiti? Kwa nini ununue mtu aliyekufa? Huyu hapa basi tutatoka naye kwenda jeshi la polisi.
Kueleza aeleze yaliyojificha. Nikukumbushe tu ya kwamba kama unataka kiwanja watafute hawa Nufaika Bestland ambao wanauza kiwanja kwa 1,500,000, hata 500,000 kwa milioni unaweza ukapata kiwanja. Hata kama una hela kidogo, basi unawekeza taratibu, mwisho wa siku unapata kiwanja. Watafute kupitia 0787 11 74 75. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, dada, tunaondoka. Kata kata, kameramani mshenzi mkubwa, unaona mtu ananitupua huyo. Jamani, msisahau kuwatafuta hawa Nufaika Bestland ambao wanauza viwanja kwa bei nafuu kabisa, wako Mbande pale Chamanzi na ulibuku tu mpaka site. Kwa hiyo kama una milioni 1 au milioni 2 kawekeze kwenye kiwanja kule Chamanzi pale na ulibuku tu mpaka site kutoka uwanja wa Azam Complex. Nufaika Company nani?